Wengine wanasema zina nani.
Nipe tu nisiseme sawa.
Sasa hii imechanganya.
Naam, hili ni jengo maalum ambalo ni ofisi ya kata ya Kaniha, wilaya ya Biharamulo na mkoa wa Kagera. Naam. Leo ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kwa ajili ya vijana wamekutana kwa ajili ya kupokea mkopo wao katika kikundi cha Umoja wa Vijana CCM. Labda niongee na mmoja wapo hapa, naona ana furaha kweli kwamba labda ni nini kilichotokea. Habari bwana.
Salama.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Ramadhani Kasimu, niko katika kata ya Kaniha,
Unaitwa Ramadhani Kasimu?
Kata ya Kaniha, kijiji cha Mubaba.
Ndio. Ndio. Kwa nini uko hapa?
Niko hapa, tulikuwa tumekuja, kuna kikao cha kikundi, tumekuja kukaa kikao hiki, tumekaa ni kikao cha mafanikio.
Ndio. Sawa kabisa.
Tulikuwa tukija kukopa, tukopeshana, tumemaliza kukopeshana.
Ndiyo kabisa. Ndio maana wengine naona wana furaha kweli kweli. Kundi mwenyekiti nani?
Mwenyekiti ni Kurwa Edward.
Kula Edward.
Na Kurwa Edward ni huyu hapa.
Ambao ndio yupi hapa? Habari mwenyekiti.
Salama kiongozi, habari yako?
Salama kabisa. Nimesikia kwamba leo ni siku ambayo kikundi kimepokea fedha kutoka mkopo ambao hauna riba. Ni kweli?
Ni kweli kiongozi, tumepokea mkopo kwenye umoja wa vijana ile 4% ambayo haina riba.
Sawa kabisa. Wewe ni chama gani?
Mimi ni Chama cha Mapinduzi
Chama cha Mapinduzi ambayo ni CCM.
ambayo ni CCM.
Labda kwanza unajisikiaje kwanza kuwa mwana CCM?
Kwanza mimi najisikia faraja, bila kuwa CCM hata mkopo nisingeupata.
Sawa kabisa.
Ndio maana waambia hata vijana wengine wajiunge kwenye umoja wa CCM ili waweze kupata fursa kama hizi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Waondokane na vyama vya kibabaishaji, maana kule hamna chochote.
Sawa kabisa.
Maana sisi tumeshaona tayari mfano, tayari hii hela tunaenda kuifanyia kazi mpaka tutakuwa mfano kiwilaya Biharamulo.
Sasa labda niambie, labda katika mkopo uliochukua, labda mradi gani ambao unaenda kufanya sasa kama kikundi ili iwe mfano wa kuigwa katika kata yako?
Mimi mkopo niliochukua kama mwenyekiti wa umoja wa vijana ni kwa ajili ya kuendeshea ununuzi na uuzaji wa athari.
Ndiyo kabisa. Kwa ndio mradi ambao unaendeshwa na kikundi.
Ndio mradi ambao unaendeshwa na kikundi.
Asante sana mwenyekiti.
Haina shida.
Bwana, habari yako?
Ni nzuri sana.
Ndiyo.
Habari nzuri nzuri.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joram John Mhoja.
Ndiyo. Na wewe una furaha ya kupata huu mkopo?
Na furaha sana. Kwanza najisikia yani furaha sana.
Sawa kabisa. Ndiyo.
Nisingekuwa katika kikundi hiki nisingepata ule mkopo.
Sawa kabisa. Kwaona wewe ni chama kile kile au?
Mimi ni chama kile kile.
Sawa kabisa.
Mimi mwana CCM damu damu.
Sawa kabisa. Habari ndugu.
Ni nzuri sana sana.
Naona una furaha kweli kweli. Hebu niambie labda kuhusu kikundi hiki.
Kikundi hiki ni kundi cha vijana ndani ya kata yangu ya Kaniha iliyopo wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Mimi nafarijika binafsi kuona vijana wenzangu
Sawa kabisa. Ndio.
wamefikia kwenye hatua hii ya kujitambua na kuweza kuungana ili wafanye maendeleo yao kwa pamoja kama serikali inavyoelekeza.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nasema haya nikiwa kama katibu wao wa umoja wa vijana kupitia Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kilichounda sera na ilani inayotekelezeka katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Nimekuwa nikilifuatilia hili na kulisimamia kwa kufuata sera za serikali kuhakikisha kwamba vijana wanapata haki yao ya 4% ndani ya mapato ya halmashauri.
Ndio. Sawa. Ndio.
Na mikakati walionao vijana, kikundi hiki cha umoja wa vijana cha kata ya Kaniha ni nzuri, naamini kwa hatua walioifikia watafanikisha malengo yao vizuri na watajinufaisha wao binafsi.
Shauri. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ndio. Labda na swali moja.
Naam.
Maana hii sasa inaenda kuluka mtandaoni muda huu na tayari watu wataisikia, na watu labda unawaambiaje labda vijana wengine labda ambao labda wako nje ya chama?
Zaidi nje ya chama, lakini person nataka niwaase tu vijana wenzangu wote kwa ujumla bila kuangalia itikadi yao ya vyama, watambue fursa zao, fursa zilizopo serikalini na waelewe kwamba serikali yao ina makusudi yapi kwao, ili waweze kutambua fursa zile na wazifate, wazipiganie ili waweze kufanikiwa.
Ndio. Sawa kabisa. Sawa. Sawa. Sawa.
Wasikae tu vijiweni kulalamika, kucheza mapuru, stori nyingi, mpira, bila kulenga masuala ya maendeleo kwao.
Sawa. Kwa baadaye
Natambua wazi vijana ni taifa la kesho ambao ndio tunawategemea.
kabisa.
Tutapata viongozi wazuri, lakini pia tutaenda kupata wajasiriamali na wafanyabiashara wazuri wa kuendeleza nchi yetu hii, hususan katika sera ya mfumo Uchumi wa viwanda.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa, lakini pamoja na hilo lazima niwatake kuwa wazalendo, na uzalendo huo ni pamoja na kufanya shughuli iliyo halali.
Sawa.
Kwa hiyo wakiwa na umoja, wakaungana wakawa na umoja, watafanya kazi zao vizuri, na serikali ya Chama cha Mapinduzi haina ubaguzi na mtu yeyote yule, ili mradi afate taratibu na sheria za nchi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Serikali itamsaidia pale ambapo atakuwa ameamua yeye kupata msaada wa serikali.
Sawa, basi nashukuru sana.
Basi asante.
Niendelee tena kuangalia tena baadhi ya wanakikundi. Huyu hapa mmoja hapa na yeye aweze kuniambia mawili matatu ambayo pengine anajivunia kuwa katika kikundi hiki cha vijana CCM. Niambie ndugu, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kadandi M Kadandi.
Ndiyo.
Naam.
Na wewe ni mwanakikundi tayari?
Mimi ni mwanakikundi halali.
Sawa.
Ndio.
Labda unasemaje labda kuhusu fursa hii au kuhusu nafasi iliyopatikana kwa ajili ya serikali ya awamu ya tano jinsi inavyojali vijana?
Aisee, nimefurahia sana.
Ndiyo.
Na zaidi kwamba kupitia kikundi na serikali, yani tumepata mkopo.
Sawa. Ndiyo.
Ama kweli najua utatusaidia sana hasa vijana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Naam.
Basi.